Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema alipaswa kuwa amekufa baada ya jaribio la mauaji Jumamosi usiku kwenye mkutano wa hadhara huko Pennsylvania. Katika mojawapo ya mahojiano yake ya kwanza tangu tukio hilo, Trump aliviambia vyombo vya habari vya kihafidhina vya Marekani kwamba alihisi ameokolewa kwa bahati au kwa Mungu. Kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba nilitokea si tu kugeuza kichwa changu, lakini pia kugeuka kwa wakati sahihi kabisa na kwa kiasi sahihi, alisema, akiongeza kuwa risasi iliyopiga sikio lake ingeweza kumuua kwa urahisi. Napaswa kuwa nimekufa, sipasi kuwa hapa, alisema. Mtu mmoja aliuawa katika shambulio hilo huku watu wengine wawili wakijeruhiwa vibaya. Mshambuliaji ambaye pia aliuawa ametajwa kuwa ni Thomas Matthew Crooks. Trump alielezea wakati alipoangalia umati baada ya kugundua kuwa amepigwa risasi. Shauku iliyotoka kwa watu pale wakati huo, walikuwa tu wamesimama hapo. Ni vigumu kueleza jinsi ilivyohisi, lakini nilijua ulimwengu ulikuwa unatazama. Nilijua kuwa historia ingehukumu hili na nilijua nilipaswa kuwajulisha kuwa tupo sawa, ameiambia Washington Examiner. Akiongea alipokuwa akijiandaa kupanda ndege kuelekea mkutano wa kitaifa wa chama cha Republican RNC huko Milwaukee, Wisconsin, ambako anatarajiwa kuthibitishwa kama mgombea wa chama hicho kwa urais, Trump alisema sasa ana nafasi ya kuiunganisha nchi. Alisema hotuba yake sasa itakuwa tofauti kabisa, badala ya ile iliyokusudiwa iliyolenga zaidi sera za rais wa sasa Joe Biden ambayo alikuwa amepanga awali. Kama shambulio la Jumamosi lisingetokea, hii ingekuwa moja ya hotuba za kushangaza zaidi. Kwa kweli itakuwa hotuba tofauti kabisa sasa. Ni nafasi ya kuunganisha nchi. Mapema Trump aliandika kwenye jukwaa lake la kijamii la Truth Social kwamba alikusudia kuchelewesha safari yake kwenda Wisconsin kwa siku mbili. Lakini akaongeza kuwa anashikilia ratiba yake awali, kwani siwezi kuruhusu mpiga risasi au mjaribu mauaji kubadilisha ratiba. Trump alisema jaribio hilo la mauaji limekuwa na athari kwake. Kuna taarifa chache sana kuhusu nia ya Crooks, kijana wa miaka 20 aliyepigwa risasi na kuuawa na Secret Service kwenye eneo la tukio baada ya kujaribu kumuua Trump. FBI imesema kuwa wakati uchunguzi wake unaonyesha Crooks alitenda peke yake, itaendelea kuchunguza kama alisaidiwa na watu wengine. Mtu aliyeuawa katika shambulio la Jumamosi ametajwa kwa jina la Corey Comperatore, mkuu wa zimamoto wa kujitolea mwenye umri wa miaka 50 aliyekufa akijaribu kuilinda familia yake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.